Mtazamaji wa Anwaary TV, segment yetu ya michezo kwa siku ya leo imepewa nguvu na Mkuyu Fish Export. Hawa ni wataalamu wa kuchakata bidhaa zitokanazo na ziwa Tanganyika, samaki na dagaa. Wanasafirisha kutoka mkoani Kigoma kwenda mikoa mingine nchini Tanzania. Pia wanasafirisha kutokea nchini Tanzania kwenda nje ya Tanzania. Wanapatikana Kigoma, Mwanza na Dar es Salaam. Unaweza kuwasiliana nao kwa kupiga simu namba 0743 95 10 80. Hawa ndio Mkuyu Fish Export. Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizua maneno ni mwamuzi mmoja kupewa mechi za timu moja 4 mpaka 5 ndani ya msimu mmoja. Kwani bodi ya ligi, TFF ina waamuzi wangapi ambao imewasajili kuchezesha ligi kuu Tanzania bara kwa kiwango ambacho inapelekea mwamuzi mmoja anaweza akachezesha mechi 4 mpaka 5 za timu moja, hasa hizi Simba na Yanga?
Kwanza sio dhambi mwamuzi kuchezesha mechi moja au mbili. Mfano mimi wakati nachezesha mpira, nimechezesha mechi nyingi ambazo Simba na Yanga miaka karibu 5 mfululizo nachezesha raundi ya kwanza, raundi ya pili, raundi ya kwanza, raundi ya pili. Na mwamuzi anapangwa na TF na kamati ya waamuzi kutokana na ubora alionao na uzito wa mchezo. Nyie chukulieni mfano mfupi. Kwa nini goalkeeper aliyesajiliwa na vilabu anadaka mechi zote 30? Kwa nini beki aliyesajiliwa na klabu mechi zote 30 anacheza? Sasa na mwamuzi ni dhambi gani kuchezesha mpira? Je, tunauliza, je, uwezo wake ni mdogo? Kama uwezo wake unaridhika, tutampa hata mechi 10 za mechi moja anachangana na timu nyingine, ili mradi sio labda Yanga na Yanga, Simba na Simba, Azam na Azam, Mashujaa na Mashujaa. Hapana. Ni Simba na Yanga, Simba labda Mashujaa, Yanga na Pamba, Yanga na Mashujaa, Yanga na Dodoma Jiji, Azam na nani. Hiyo wala sio kosa wala sio dhambi. Kwa hiyo sisi tunatizama ubora wa mwamuzi, yeye ni mwamuzi bora na anafanya vizuri. Kama anafanya vizuri, tutaendelea kushirikiana naye bila matatizo na tutampanga mechi nyingi tu, ili mradi awe ni mwamuzi mzuri anaweza kusimamia sheria 17.
Shida inakuja pale ambapo mwamuzi anapewa michezo mingi kuchezesha timu moja. Anaweza kuwa kwenye michezo ya Yanga anachezesha mara 4 mara 5, mechi za Simba mara 5 mara 6, lakini kunakuwa kuna makosa ya kibinadamu ambayo manufaa mnufaika ni Yanga, mnufaika ni Simba. Hapa ndipo ambapo kelele zinapoanzia. Huwa inafanyika makusudi kwamba huyu mwamuzi aende akachezeshe ile michezo kwa sababu ameshazoeleka, hata likitokea jambo watu wameshamzoea, au kinachotokea hasa ni nini.
Mfumo uliopo wa kujua kosa ni mfumo endelevu ambao umepangwa kikanuni na taratibu za kisheria. Wewe unaweza kuhisi hili ni kosa, lakini wale wasimamizi wa mchezo wakwambia hili sio kosa kutokana na utaratibu ambao umepangwa. Na kama sisi kamati ya waamuzi tukigundua mwamuzi huyo amechezesha mpira chini ya kiwango, tukipata taarifa, hatuwezi kumpanga tena mechi hiyo, hata klabu hiyo, klabu nyingine yote. Na ndio maana kuna waamuzi wamefungiwa na wengine hamuoni kwenye ratiba kabisa, na wengine hawaonekani katika kupangwa nani, ni kwa sababu wamefanya makosa. Kwa hiyo mimi naona hiyo sio sababu, isipokuwa waamuzi wenyewe wajitambue. Unaweza kuchezesha mechi hata nyingi, na wadau wa soka wajitambue. Anaweza kuchezesha mwamuzi hata mechi nyingi. Je, uwezo wake unaridhisha? Maamuzi yake yanaridhisha? Maamuzi yake ni sahihi katika kusimamia sheria? Kwa sisi hilo kama kamati ya waamuzi wala hatujali, isipokuwa tunataka tujue, je, mwamuzi huyu yuko makini katika kusimamia sheria 17 za mchezo.
Tutegemee msimu ujao tutakuwa na waamuzi wangapi wakati na waamuzi wangapi wasaidizi?
Ni uzuri sasa hivi kanuni zimeshapangwa, tutakuwa na waamuzi, lakini tumeingiza kanuni ambayo inahitaji waamuzi wa kigeni. Si kama kamati ya waamuzi tutaangalia tutatumia waamuzi wangapi wa kigeni huko kuwapanga au waamuzi wa ndani. Kwa hiyo kwa tambueni kabisa mtapata waamuzi bora kabisa kusimamia ligi. Kwa sababu sasa hivi pamoja na kurekebisha kanuni, na maana kuna mechi ambazo tutaomba wasaidizi wa wenzetu na kuna hawa hawa wenzetu watabidi waende nje kuchezesha kutokana na kanuni yetu jinsi ilivyo. Kwa hiyo tegemeeni waamuzi watakuwepo, na Tanzania tuna waamuzi wengi sana. Tuna ligi nyingi ambazo zinasimamia. Tuna NBC Premier League, Champion NBC Premier League, kuna First League, kuna RCL, kuna nani CRDB Cup, kuna ligi ya wanawake pia Women Premier League. Zote zinachezeshwa na waamuzi. Kwa hiyo lazima tupate waamuzi wengi. Kwa hiyo tegemeeni kupata waamuzi bora wenye weledi wa kusimamia sheria 17.
Na michezo ya Simba na Yanga ndio imekuwa na hisia kubwa inayozihusisha hizi timu mbili kwa maana ya Kariakoo Derby. Na msimu uliopita tuliona mchezo wa mwisho kabisa wa kumaliza ligi ulichezeshwa na mwamuzi kutokea nchini Misri. Tutarajie msimu huu pia inawezekana mchezo wa Kariakoo Derby kwa kuanzia na Ngao ya Jamii akaja mwamuzi kutokea nje ya Tanzania.
Kwanza ni lazima mtegemee hilo. Na kwa nini mtegemee? Kwa sababu kanuni zimeshaweka wazi kwamba mechi yote kamati ya waamuzi itapoona kwamba inahitaji mwamuzi kutoka nje ili aje asimamie, tutafanya hivyo. Kwa hiyo inawezekana mkamuona mwamuzi kutoka nje bila kujua nchi atakayotoka, lakini mnaweza kutegemea mwamuzi wa Tanzania, kwani mpaka sasa hivi bado tuna waamuzi bora. Ni sisi wenyewe tunashindwa kuwaamini, au kwani nimeona Arajiga wanavyochezesha mpira, amechezesha AFCON, anachezesha vizuri kabisa, na pia Arajiga wanakwenda nchi za nje kuchezesha. Kwa hiyo tunataka waamuzi wa vile wawe wengi. Kwa hiyo tuendelee kuwaamini waamuzi wetu, lakini pia wapokee matokeo kuleta waamuzi wa kigeni. Na kuja kwa waamuzi wa kigeni kwetu kwanza ni funzo kubwa sana, kwani kuona jinsi gani ambavyo waamuzi wenzetu wanavyofanya, au sisi tunakosea wapi au tunapatia wapi. Lakini pia na wenyewe wanakuja kujifunza, sio kwamba wao binadamu waliokamilika. Kwa hiyo tegemeeni kabisa kwamba hayo yatakuwepo, na bila shaka
Baada ya kuwa wametangazwa waamuzi kutokea nchini Misri, waamuzi wa Tanzania walipokeaje ile hali?
sisi kama kamati ya waamuzi ndio tulishiriki katika kupanga. Kwa hiyo ukiuliza waamuzi wa Tanzania wapokeaje, ni sisi kama kamati ya waamuzi. Kwanza hilo jambo tuliliomba sana kwenye TFF na bodi ya ligi na wakatukubalia. Kwa vyote vile sisi waamuzi kupitia kamati ya waamuzi chini ya mwenyekiti wake ambaye ni mimi, tumeridhishwa kabisa na tunafurahishwa sana ili changamoto zilizokuwepo kwamba aidha kutuona waamuzi wetu kama hawafai, hawajui, tunajaribu kuhakikisha kabisa kwamba waamuzi wanapotoka nje waje iwe ni chachu ya mafunzo kwetu. Lakini waamuzi walifurahia na wamefurahia, na sisi tutafurahia matunda hayo, kwani tutabidi kwenda nje na sisi kuchezesha katika michezo yao.
Moja kati ya vitu ambavyo wengi wamekuwa wakivipigia kelele ni kuonekana baadhi ya waamuzi wanaonekana kuwa dhaifu kwenye michezo inayohusisha Simba na Yanga, lakini wanakuwa bora wanapochezesha mechi nyingine. Inawezekana pressure kutoka nje ya uwanja hasa kwa viongozi inapelekea waamuzi kufanya vibaya kwenye baadhi ya michezo ambayo wao wanakuwa wanaisimamia.
Kwanza wadau wa michezo watambue kabisa, unapokuwa na timu Premier League zote zina uwezo sawa, japo mashabiki wanakuwa tofauti, lakini nataka kueleza ni wazi kwamba hiyo pressure kutoka nje mwamuzi haifanye, sisi kwetu hatukubali, kwa sababu na mimi mwenyewe nimechezesha mpira tena katika kiwango cha juu cha kitaifa na kimataifa, lakini we inakuwaje pressure hiyo? Hapana. Na ndio maana tunasema wazi kwamba mwamuzi yoyote ambaye hatofanya vizuri katika aina yoyote ya mchezo, si tunamchukulia hatua, ikiwemo kumfungia au kumpunguzia michezo au kumuonya kwenye hilo jambo. Kwa hiyo sitegemei kama kuna pressure kutoka nje inatoka. Na kama pressure inatoka nje kutoka huko, kwa nini asituambie jamani, mimi siwezi, kwa sababu inawezekana shinikizo hilo na nini na nini inatokeza. Lakini mimi naamini kabisa kwamba ni huo tu uwezo ambao mwenyewe anaamua kufanya hivyo, na sisi kama kamati ya waamuzi TFF na bodi tutakuwa wakali sana kwa waamuzi wa namna hiyo.
Ukiwa kama mwenyekiti wa kamati ya waamuzi, amewahi kutokea kiongozi yeyote yule ndani ya klabu za Ligi Kuu Tanzania Bara akakupigia simu au akaomba kukutana na wewe kwa lengo la kutaka apate nafuu ya waamuzi kutoka kwenye kamati ya ligi, kamati ya waamuzi?
Kwanza tambua, mchezo wa mpira wa miguu unachezwa hadharani. Hakuna mtu hata kama atakupigia simu kwamba unafua na upata wapi. Kwani utajua kona dakika ngapi, penalty dakika ngapi, au goli dakika ngapi, au offside dakika ngapi? Mpira unachezwa hadharani, hakuna nafuu ya waamuzi. Sisi tunawakatalia na sheria zinatukatalia kabisa, na wala hakuna timu ambayo ina uwezo wa kuchagua mwamuzi, kwa sababu kanuni zinakataza kabisa hilo jambo. Kwa hiyo sisi tunasema wazi kabisa katika hili jambo, viongozi wawe zidi kuwa makini kuimarisha timu zao ili wahakikishe kabisa kwamba hilo jambo linafanikiwa kwao, ili mafanikio vilabu vyao vifanyike, kwani wanasajili wachezaji kwa kiwango cha juu sana. Na kwa nini watake nafuu ya waamuzi? Mwamuzi amepewa kazi ya kusimamia sheria 17 za mchezo. Kwa hiyo kwa vyovyote vile wahakikishe kabisa hilo jambo linafanyika, na kama linafanyika basi wahakikishe kabisa kwamba wanasimamia sheria na ni wachezaji wao ili waweze kuwa bora zaidi, ili wapate matokeo yaliyokuwa bora zaidi.
Tumekuwa tukisikia kwamba kuna viongozi wa kiserikali wamekuwa wakijaribu ku influence baadhi ya matukio kwenye mpira wa miguu. Ninyi kama kamati ya waamuzi mmewahi kukutana na hali hii?
Hapana, hapana kabisa kwenye hilo jambo, wala usiwasingizie. Hakuna kiongozi wa serikali anaingilia huko tena, katika kitu ambacho serikali ya Mama Samia inasisitiza, hakuna kama uadilifu, na hakuna kiongozi yote anaweza kufanya hili jambo. Kwa sababu gani? Kufanya hilo ni kinyume cha maadili ya uongozi. Sisi kama kamati ndio tutaendelea kusimamia na kuhakikisha kwamba waamuzi wote wanachezesha mpira kwa sheria 17, lakini hao viongozi hawaingilii maamuzi ya mwamuzi. Waache mwamuzi achezeshe mpira kwa kufuata sheria 17 uwanjani.
Kuna kasumba ambayo ipo kwa waamuzi wa Tanzania, akishatoa penalty ambayo imeonekana kabisa ilistahili kuwa penalty, ameitoa, lakini inaweza ikatokea foul nyingine ndani ya box, lakini akaamua kutokutoa penalty. Ni kitu gani ambacho huwa kinazingatiwa pale? Ni kweli busara imeshauriwa kutumika kwenye hayo matukio au ni kitu gani ambacho mwamuzi huwa anakifanya pale?
Kwanza ni kosa kubwa kabisa, na hiyo ni dhambi kubwa kabisa kuwanyima mtu foul ambayo inaweza kupelekea iwe penalty, iwe kona, goal kick au nini. Kwa sababu penalty watu wanajua kama ni adhabu, hapana. Ni mwanzo wa pigo la kosa lililofanyika. Kwa vyovyote vile, hata penalty ziwe 10, we toa tu. Hata mbona kona 10 unatoa? Mbona mipira ya kurusha 10 unatoa? Mbona goal kick 10 unatoa? Kwa hata penalty ziwe 10 we toa tu, ili mradi kwamba ziwe halali katika mchezo huo.
Moja kati ya vipengele vilivyorekebishwa kuelekea msimu ujao ni adhabu baada ya mtu kuwa ameonyeshwa kadi. Msimu uliopita ilikuwa ni kuonyeshwa kadi za njano mara tatu, anasimama mchezo mmoja. Sasa hivi msimu ujao zitakuwa kadi 4 ndipo anaposimama mchezo mmoja. Hauoni kama hili tukio linapelekea kupatikana kwa utovu wa nidhamu kwenye baadhi ya michezo?
Hapana. Kwanza mimi nawapongeza sana bodi ya ligi kupitisha hiyo kanuni. Na kwa nini? Kwa sababu inawapa fursa wachezaji kujirekebisha. Mimi naamini kabisa tunasisitiza waamuzi wetu kwamba wahakikishe kabisa kwamba wanasimamia hizo sheria na kutoa adhabu zinazohusika. Na mimi nawapenda sana kuambia viongozi wa vilabu pamoja na makocha wao wasimamie kabisa kwamba nidhamu kwa wachezaji. Sisi waamuzi tunawaelekeza kabisa kwamba kwa mtu yoyote ambaye atakayefanya kosa lazima apate adhabu jinsi ilivyo. Kwa mimi nawapongeza sana kwenye hilo.
Moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikileta sintofahamu ni mtu anapewa kadi tatu za njano, watu wanasahau kama ana kadi tatu za njano. Inaelekea mchezo muhimu zaidi, akipata kadi nyingine analazimika kwenda kuukosa. Yanaanza kuibuka maneno kwamba alikuwa hana hizo kadi, alikuwa hivi, alikuwa vile. Unadhani kitu ambacho huwa kinapelekea baadhi ya klabu zinakuwa na malalamiko kwamba
Wanahakikisha wasipate adhabu kutokana na makosa kikanuni, lakini kisheria wanaadhibiwa uwanjani humomo. Kwa sisi kama kamati ya waamuzi tunaendelea kusisitiza waamuzi wetu waendelee kusisitiza kusimamia sheria 17 za mchezo tu.
tutegemee ligi ya namna gani kwa msimu 2025 2026 hasa kwenye maeneo ya uamuzi?
Kwenye uamuzi sisi tumejipanga na tunaendelea kujipanga na tunaendelea kuelimisha waamuzi wetu na kuhakikisha kabisa wanasimamia sheria 17. Naomba tu wadau wa habari, wadau wa michezo wote kwamba waendelee kuiamini kamati TFF na bodi ya ligi, kwani wanaendelea kusimamia kuhakikisha kabisa kwamba kila mmoja anapata haki yake iliyokuwa ni ya msingi. Lakini hatuna tabia yoyote ambayo inawezekana ikaonekana kama tabia mbaya labda kwa kuibeba timu. Tunasisitiza kabisa ligi ya mwaka itakuwa ligi bora kabisa, kwa sababu kwanza vilabu vimesajili, uwekezaji umeendelea kuwa mkubwa kabisa, naamini mwaka huu ligi itakuwa bora zaidi.
Kuna kitu kimoja ambacho nadhani kingeweza kusaidia kama waamuzi kila baada ya mchezo wa dakika 90 anapata fursa ya kuongea na vyombo vya habari, kujitathmini yeye mwenyewe kulingana na kile alichokifanya uwanjani. Wewe unalionaje hili jambo?
Kwanza mwamuzi hawezi kujitathmini, wapo watu wanaomtathmini, kwani binadamu ameumbwa maumbile ya kutokujiona wala kujisikia. Watu wanatakiwa wamsikie, wamuone. Ninaamini kabisa kwamba hilo ni wazo zuri, lakini kikanuni huku kwetu bado haijapitishwa, na kama litapitishwa itakuwa vizuri, tutaandikia utaratibu wowote. Lakini huwezi kutoka pale mwamuzi kaanza kumhoji pale ajitathmini. Ajitathmini vipi? Ili aeleze nini? Inawezekana kuna kosa amelifanya yeye, je, inakuwaje? Kwa mimi nasema hiyo ni taarifa nzuri, lakini kwetu bado haijaanza. Lakini nasisitiza kabisa kwamba ni wazo zuri, tuendelee tuliuze kwenye vilabu ili kanuni zitengenezwe kwenye hilo jambo.
Mimi ni kushukuru kwa muda wako, tumezungumza vya kutosha. Sasa ni nafasi yako kama mwenyekiti wa kamati ya waamuzi Tanzania kupeleka lile ambalo unadhani ni sahihi kwa Watanzania wanaokutazama wakati huu ili waweze kuelewa pale ambapo unadhani kuna changamoto ya uelewa kuhusiana na kanuni za mpira wa miguu.
Kwanza mimi nawapongezeni sana, mmekuwa ni wadau wakubwa kabisa wa kufuatilia waamuzi nchini, lakini hata kuambia wadau wa michezo nchini kote kupitia TV ya Anwaary kwamba kuhakikisha kabisa kwamba sisi wanadamu hatujioni, tunaonwa. Sisi binadamu hatujisikii, tunasikiwa. Ni hivyo hivyo pia mwamuzi naye ni mwanadamu. Lakini nataka kusisitiza wazi kabisa, sisi tutaendelea kuheshimu mamlaka zote ikiwemo wadau wa michezo, kwani hao ndo waajiri wetu wakubwa. Mnaona uwekezaji mkubwa unaofanywa na serikali ya Tanzania katika Katika swala la michezo, mnaona TFF Rais Karia jinsi anavyopambana kutafuta wafadhili chungu mzima na kusimamia ligi zetu mpaka inavyokuwa juu. Mnaona mpira unaopanda kwa vilabu vyetu sasa hivi mpaka kwa katika vilabu tunapata vilabu vinne vinashiriki mashindano, lakini huwezi kuweka kando waamuzi. Lakini nawaomba sana tushirikiane na tuendelee kusisitiza kabisa kwamba tuko nao pamoja, tunawapenda wote. Kwa hiyo sisi tuko tayari kuwatumikia Watanzania na wadau wa michezo na wadau wa habari wote kwa ujumla, kuhakikisha kabisa gurudumu tunalisonga mbele, na kushukuruni sana.
Mtazamaji wa Anwaary TV, haya yalikuwa ni mazungumzo maalum na mwenyekiti wa kamati ya waamuzi nchini Tanzania, Nassor Hamdun. Mimi ni Lusamo Hamisi Lusamo.